Mimi miaka ziko huko, lakini fikira ziko huko. Fikira zote ziko na youth. So in all my actions, I always work together with youth. And this idea of bringing the youth up to the polling station is a noble idea. It has not never happened, but we have started here with Nairobi, and we are going to continue it all over the country. Some people might say, why now? Why now? Now is now. Leo ni leo. Lero, lero ni lero. Lero, lero ni lero. Asemaye Mkamba ni mubei. Asemaye Mkamba ni mubei.
DJ.
Asante. Asante. Wana youth wa Nairobi, tumekuja hapa kuwahimiza ya kwamba tunataka chama chetu iwe na umoja, tuendelee pamoja. Na katika chama chetu ya ODM, wale vijana wanapiga kelele ni gani? Katika chama chetu ya ODM hatufukuzi mtu, hatufukuzi mtu kwa chama. Lakini nyinyi mmeniandikia hapa referendum, na hiyo referendum ambayo mmeniandikia hapa, agenda item yenu namba 1 ilikuwa ni discipline. Ilikuwa ni discipline. Na mimi ninawasupport ya kwamba chama haiwezi kuwa na chaos na upuzi na watu kujadiliana leo, kila mtu anasema vyake huko, kila mtu anasema yake huko, na chama inasema hii. Hiyo hatuwezi kukubali, na mimi kama kiongozi ya ODM sitakubali watu wakae pamoja, waongee, wakubaliane, watangaze kwa wananchi, alafu mmoja wao anatoka kesho anakwenda huko kupinga, anasema ni demokrasia yake. Demokrasia haimaanishi chaos. Demokrasia inamaanisha order. Order ni lazima iwepo kwa demokrasia, ndio demokrasia inaweza kufaulu kuongoza nchi. Sisi kama chama, nia yetu ni kunyakua power, kwa sababu hakuna chama dunia hii mzima ambaye inaundwa kwa opposition, kwa sababu ukiwa kwa opposition huwezi kutimiza maono zako na policies zako ambayo wewe umepanga kuhudumia wananchi. Huwezi kuhudumia wananchi, huwezi kujenga barabara, huwezi kuletea wananchi maji, huwezi kuleta afya mzuri, huwezi kuletea wananchi maisha bora ikiwa wewe huna power. Wewe ukiwa kwa opposition Kazi yako itakuwa ni kusukuma, kusukuma, kusukuma. Lakini kusukuma sio mbaya. Hiyo ndio demokrasia. Demokrasia imepangwa, kuna wengine wanasukuma na kuna wengine wanaongoza. Sisi pia tumekuwa kwa hii nini ya kusukuma kwa miaka hizi zote. Hii chama yetu ya ODM ndio ilikuwa mbele kusukuma serikali itimize maendeleo na isilete injustice.